Katika historia ya Qur'an, tunakutana na simulizi ya kifahari cha kiburi na nguvu za kidunia, kisa cha Mfalme Namrud, mtawala aliyejiona hana mfano. Namrud alikuwa miongoni mwa wafalme wakubwa wa Babilonia. Qur'an inamtaja pale alipobishana na Nabii Ibrahimu alayhi salam kuhusu Mola wa kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 258.
Hukumwona yule aliyehojiana na Ibrahimu juu ya Mola wake mlezi kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa ufalme? Ibrahim aliposema, Mola wangu ni yule ambaye huhuisha na kufisha. Yeye akasema, mimi pia nahuisha na kufisha.
Lakini Namrud akajibu kwa kiburi, mimi pia nahuisha na kufisha. Alimleta mtu mmoja akamuua, kisha akamwachia huru mtu mwingine, akidai kuwa hiyo ndiyo kuhuisha na kufisha. Lakini Ibrahim alitoa hoja ya hakika. Basi hakika Allah hulichomoza jua mashariki, basi wewe lichomoze magharibi, ikiwa kweli wewe ni Mungu. Hapo ndipo Namrudi akabakia kimya akishindwa na hoja ya Nabii wa Allah. Lakini kiburi chake hakikuishia hapo. Riwaya zinataja kuwa Namrud alijiona mwenye nguvu mno, akajenga mnara mrefu akidhani anaweza kupanda hadi mbinguni kumpinga Allah. Lakini ni nani awezaye kumpinga Muumba? Allah akamtuma mdudu mdogo, mbu mdogo tu, ukaingia puani mwake. Ukatesa kichwa chake kwa maumivu makali mpaka akafa kwa adhabu ya kudhalilisha. Hii ndiyo hadithi ya Namrud, mfalme aliyetaka kujifanya Mungu, lakini akashindwa kwa hoja ya haki na akafedheheshwa na kiumbe dhaifu. Funzo lake ni wazi: hakuna nguvu, utajiri au ufalme utakaoweza kushindana na Mola Muumba. Haki ya Allah ipo juu ya kila kitu, na kiburi ni chanzo cha maangamizi.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.